Ndugu zangu, ninawasalimu tena kwa jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu ambaye ameendelea kutupa tena kibali hiki kingine cha kuendelea kukutana katika channel yetu hii ya YouTube kwa lengo la kuendelea kujifunza maneno ya Mungu. Nimkaribishe yule ambaye pengine ni mara ya kwanza kabisa kuingia katika channel yetu na kutazama vipindi, kutazama mfululizo wa masomo ambayo tunayo. Channel yetu hii ina jina la MCL, yani More to Christ Likeness Movement International. Ni channel ambayo inatupa nafasi ya kuweza kupata masomo mbalimbali yenye lengo la kujenga kanisa la Kristo na hata tuweze kufikia ile sura ambayo Kristo Yesu anayo na anayotaka tuwe nayo kama kanisa lake. Kwa hiyo nikukaribishe, jisikie kuwa sehemu ya baraka na sehemu muhimu katika chaneli yetu hii. Liko somo ambalo tumekuwa nalo na kimsingi tumeanza nalo katika masomo ya katika kama sehemu ya kwanza, kama somo la kwanza katika mfululizo wa masomo yetu. Yako masomo mengine mengi ambayo yataendelea kuja, ambayo tayari Roho Mtakatifu ameshatupatia. Kwa hiyo liko somo ambalo tunalo, tunaendelea nalo, na clip au video ambazo zimetangulia kama mbili hivi, mbili ama tatu zina mfululizo wa somo ambalo tumeanza nalo. Na ujumbe mkuu au somo kuu ambalo tunaenda nalo ni hili, lina kichwa hiki kinachosema vita inayopiganwa dhidi ya kusudi la kuumbwa kwako. Ndilo somo letu ambalo tunalo. Na basi niombe, nimuombe Mungu, nimwalike Roho Mtakatifu, alafu tuendelee. Baba, ninakushukuru kwa muda huu tena. Asante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni Mungu unayetupenda kanisa lako, na ambaye Bwana una lengo la kutujenga na kutuimarisha kanisa lako mahala popote pale tulipo ulimwenguni. Ninakualika Bwana sasa, endelea kuwa pamoja nasi kwa Roho Mtakatifu, ukitusaidia, ukitufundisha mwenyewe maneno yako ya kweli na ya uzima, katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja mtazamaji na msikilizaji mahala popote alipo, namuweka mikononi mwako. Sema na roho yake, sema na moyo wake, katika jina la Yesu Kristo. Na seta na kuharibu kazi zote za upinzani na hila zote za yule mwovu adui shetani, mahala popote alipo msikilizaji na mtazamaji, kwa jina la Yesu Kristo. Sante kwa sababu Mungu uko pamoja nasi sasa. Ninaomba haya machache na kuamini katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Basi somo ambalo tunalo ni vita inayopiganwa dhidi ya kusudi la kuumbwa, dhidi ya kusudi la kuumbwa kwako mtu wa Mungu uliyeokoka, na dhidi ya kusudi la kuumbwa kwako mwana wa Mungu mahala popote ulipo. Tuna vipengele kadhaa ambavyo tulisema ni vipengele vikuu vya msingi vya somo letu. Na kipengele cha kwanza ambacho tumeanza nacho kina jina hili kwamba mambo 7 muhimu ambayo unatakiwa kuyafahamu sana. Na kipengele cha pili kinahusu maeneo makuu manne yapiganiwayo au yanayoshambuliwa, na kimsingi ndio ambayo yamebeba sehemu kubwa ya kusudi la kuumbwa kwako. Na sehemu ya tatu ni hatua 5 za kuliendea kusudi la kuumbwa kwako. Bado tupo sehemu ya kwanza ya somo letu ambayo inaitwa mambo 7 muhimu ya kuyafahamu sana. Nikusihi ndugu yangu, Kweli popote ulipo, hebu moyo wako uwe wazi na wazi kumsikiliza Roho Mtakatifu kile ambacho anacho kwa ajili yako. Naamini kabisa lipo kusudi, ndiyo maana unasikiliza. Lipo kusudi, ndiyo maana Mungu amekupa nafasi ya kusikiliza. Sasa leo tutaenda kuanzia jambo la tano. Tumeshayaona mambo manne. Mambo manne. Tumesema yako mambo saba muhimu ya kuyafahamu. Sasa leo tulishaona mambo manne, leo tutaanzia la tano. Na kabla ya kuanzia hilo jambo la tano ambalo tunatakiwa kulifahamu kati ya hayo saba, hebu tuweke msingi wa leo tunapoenda kujifunza, kuendelea kujifunza haya. Msingi wa leo, hebu tuanze katika kitabu cha Mhubiri. Mhubiri sura ya 3. Kama uko na Biblia au mahala popote ulipo na una nafasi ya kufungua Biblia, waweza kufungua pamoja nami, au kama hauna nafasi hiyo basi hebu tega sikio lako na umakini wako uwepo. Mhubiri sura ya 3 na mstari mmoja huu wa 11, na hasa tunahitaji mstari hii hasa kuanzia B. Neno la Mungu linasema hivi: kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao. Narudia tena, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao. Ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Ndugu yangu, tumeendelea kukaa mezani katika chaneli yetu hii kwa lengo la kujifunza somo hili linaloitwa vita inayopiganwa dhidi ya kusudi la kuumbwa kwako ama kusudi la kuokolewa kwako. Na kuna mambo mengi ambayo tayari tumekwisha yaona yaliyotangulia, na yote hayo yamekuwa na lengo ya kutuelekeza, kutupelekea kujua ya kwamba umeumbwa na umeokolewa kwa kusudi maalum. Umeumbwa na umeokolewa, yani umeingizwa katika ufalme wa Mungu. Umeumbwa kwanza, kisha ukaokolewa kwa kusudi maalum. Yote yaliyotangulia yametuelekeza hapo. Hatuna nafasi ya kuyarudia hayo, lakini tunaanzia hapo ili tuwe na mwelekeo mmoja hata kwa yule ambaye pengine anasikia kuanzia hapa tulipoanzia leo kama sehemu ya kwanza kwake. Andiko tulisoma katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11, hasa kuanzia B yake. Mungu anasema kupitia huyu mwandishi Mhubiri Suleiman, anatuandikia anasema hivi ya kwamba Mungu ameiweka hiyo milele ndani ya moyo, ndani ya moyo wa mwanadamu. Mungu ameiweka hiyo milele ndani ya moyo wa mwanadamu. Ndugu yangu, Mungu alipopata maamuzi ya kumuumba mtu, kuumba wewe, na akaiweka milele ndani ya moyo wako, na hiyo milele aliyoiweka Mungu akaiunganisha na kusudi la milele, yani kusudi la kuumbwa kwako linaitwa kusudi la milele. Mungu hakukuumba kwa kukurupuka, hakukuumba kwamba aliumba tu amekurupuka kukuumba, hapana. Amekurupuka kukuokoa, hapana. Mungu alikuumba kwa mpango na kusudi. Na kubwa zaidi anaendelea kusema ya kwamba ameiweka milele ndani ya mioyo yetu. Maana yake nini neno hili?
Tafsiri yake ni nini Mungu anapotuambia haya? Anaposema ameiweka milele ndani ya moyo wangu, ameweka milele ndani ya moyo wako, maana yake hata kama miili tuliyoivaa ikaishia katika mavumbi, lakini ule umilele ambao Mungu aliyouweka ndani yetu ndio ambao umeungamanishwa na kusudi alilotuumbia kwalo. Ule umilele sasa ule ndio utakaotupeleka kusimama mbele za Mungu. Nakwambia hili jambo ili kwamba lituunganishe na jambo la tano ambalo tunaenda kujifunza kama sehemu ya saba, kama jambo la tano, kama kati ya yale mambo saba ambayo tunaenda kujifunza, mambo saba ya kuyafahamu. Jambo la kwanza kama msingi, yani nikiwa na maana kama msingi tunapoelekea leo, fahamu ya kwamba Mungu ameiweka milele ndani ya mioyo yetu. Ameweka milele ndani ya mioyo yetu. Na hiyo milele ndani ya mioyo yetu ndio ambayo itakuwa answerable, ndio ambayo itakuwa accountable kwa Mungu. Jambo la tano kati ya hayo mambo saba, kati ya hayo mambo saba ambayo tunaenda kuyaangalia. Kama unaandika, andika hivi. Jambo la tano kati ya mambo saba, tumeshayaona manne yaliyotangulia. Jambo la tano ni hili: Mungu atatuleta hukumuni mbele ya kiti chake cha hukumu kulingana na kusudi alilotuumbia kwalo. Tarudia, hili ni jambo la tano kati ya mambo saba ambayo tunatakiwa kuyafahamu kama watu wa Mungu tulioumbwa na Mungu na kuokolewa na Mungu kwa kusudi maalum. Jambo la tano ni hili: Mungu atatuleta hukumuni. Mungu atatuleta hukumuni. Mungu atatuleta hukumuni mbele ya kiti chake cha hukumu kulingana na kusudi alilotuumbia kwalo, kulingana na kusudi alilotuumbia kwalo. Sentensi hiyo na maneno hayo hebu yaweke ndani ya moyo wako tunapoenda kuliangalia hilo jambo kama jambo la tano, kwamba Mungu atatuleta hukumuni. Mungu siku ipo atatuleta atatuleta mbele ya kiti chake, atatufikisha mbele ya kiti chake cha hukumu. Na kwa sababu gani? Kwa sababu kulingana na kusudi alilotuumbia na kusudi alilotuokolea kwalo. Hebu tusome maandiko katika kitabu cha Zaburi. Zaburi sura ya 50 na mstari huu wa kwanza mpaka wa sita. Mstari wa kwanza mpaka wa sita. Nitasoma maneno haya ya Mungu yalivyoandikwa. Mungu Bwana amenena, ameita nchi toka maawio ya jua hata machweo yake. Yaani toka mwanzo wa uumbaji wa Mungu mpaka mwisho na ukamilifu wa dahari. Mstari wa pili, tokea Sayuni ukamilifu wa uzuri Mungu amemulika. Tokea Sayuni ukamilifu wa uzuri Mungu amemulika. Sayuni katika Biblia huwakilisha kanisa. Sasa Mungu anaendelea kusema hapa, tokea Sayuni ambapo kuna ukamilifu wa uzuri wa Mungu. Tokea Sayuni, kuanzia katika kanisa ambako ndiko Mungu ukamilifu wa uzuri wake unaonekana hapo. Mungu amemulika. Mstari wa tatu, Mungu wetu atakuja wala hatanyamaza. Moto utakula mbele zake na tufani ya vuma sana ikimzunguka pande zote. Mstari wa nne, ataziita mbingu zilizo juu na nchi pia awahukumu watu wake. Mstari wa tano, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu, na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Ndugu yangu, tunaenda kuliangalia jambo hili la tano kwa utulivu mkubwa, na msie Roho Mtakatifu asipande kitu ndani yako au akuonyeshe kitu ndani yako kama mtu wa Mungu, ili tupate kuona hili jambo kwa pamoja. Jambo letu la tano ni hili kati ya yale saba. Mungu atatuleta hukumuni mbele ya kiti chake cha hukumu kulingana na kusudi alilotuumbia kwalo. Ndugu yangu, kati ya mambo ambayo sio Wakristo wengi, watu wa Mungu wengi waliookoka, kati ya mambo ambayo wanayafahamu kwa uchache ni hili. Watu wengi hawafahamu kwamba watu wa Mungu tuliookoka tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho Biblia inafundisha. Biblia, maandiko matakatifu, Mungu anatufunulia yako makundi makuu matatu ambayo yatapita chini ya hukumu ya Mungu. Yako makundi makuu matatu ambayo yatapita chini ya hukumu ya Mungu. Na makundi hayo makuu matatu, kundi la kwanza ni hukumu ya wasioamini. Hukumu ya wasioamini. Hii ikiwa na maana ni kundi la wale ambao hawakumwamini Kristo Yesu na kumkaribisha Yesu ndani ya mioyo yao. Hilo ni kundi la kwanza, litahukumiwa kwa hukumu ya jehanamu ya moto wa milele. Hilo ni kundi la kwanza. Lakini kundi la pili ambalo litapita katika hukumu ya Mungu ni kundi letu watoto wa Mungu, yani hukumu ya waamini. Nimekwambia kundi la kwanza ni hukumu ya wasioamini. Kundi la pili ni hukumu ya waamini. Sasa jambo letu hili la tano linatulazimisha kupita kidogo kufahamu kama neno la Mungu linavyotuambia kwa habari ya hukumu yetu waamini. Hukumu yetu watu wa Mungu tutakaposimama mbele za kiti cha hukumu cha Mungu. Kundi la tatu ni hukumu ya taifa la Israeli. Nimekuambia yako makundi makuu matatu ambayo yanatajwa katika maandiko, katika Biblia, ya kwamba yatapita chini ya hukumu ya Mungu. Yaani yatawajibika katika hukumu ya Mungu. Kundi la kwanza ni hukumu ya wasioamini, kundi la pili ni hukumu ya waamini, kundi la tatu ni hukumu ya wasioamini. Kundi la tatu ni hukumu juu ya taifa la Israeli, hukumu ya taifa la Israeli. Ndugu yangu, maandiko niliyotangulia kusoma kitabu cha Zaburi sura ya 50 mstari wa kwanza na hadi mstari wa 6 ni andiko au ni neno ambalo Mungu anatuambia mambo haya. Anaanza kutufunulia jambo hili anapoanza kutuambia ya kwamba Mungu Bwana amenena, ameita nchi toka mawio ya jua, yani tangu mwanzo wa kuumbwa kwa ulimwengu na kuumbwa kwa mwanadamu. Mungu ameita nchi toka mawio ya jua hadi machweo yake, hadi mwisho na ukamilifu wa dahari. Mungu ataita wanadamu, ataita. Na mbali zaidi anasogea, anasema sasa, na atasogea zaidi pia, ataita Sayuni, tokea Sayuni pale ambapo ukamilifu wake na ukamilifu wa uzuri wake upo. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba kanisa ambalo linaitwa Sayuni tutaitwa mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Sasa nikufafanulie jambo moja ndugu yangu.
Maandiko yanatuambia wazi katika kitabu cha Warumi sura ya 8 ya kwamba hakuna hukumu ya adhabu kwa wao walio katika Kristo Yesu. Kwa hiyo maandiko Biblia inapotufundisha kwamba iko hukumu ya waamini, haitaji kwa habari ya hukumu ya adhabu. Hapana. Haitaji kwa habari ya hukumu ya adhabu, yani hukumu ya ile hukumu ya adhabu ya jehanamu ya milele kwa waamini waliomwamini Kristo Yesu. Hapana. Ndio maana andiko linasema katika Warumi 8 ya kwamba hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walio katika Kristo Yesu. Sasa swali linakuja ndugu yangu kwamba Mungu anaposema haya kwamba iko hukumu yetu waamini, ni hukumu ya namna gani? Kama hakuna hukumu ya adhabu, ni hukumu ya namna gani hii? Jambo hili limekuwa likinipa tabu kwa muda mrefu sana, kwamba Mungu anapotufundisha kwamba iko hukumu ya waamini, ni hukumu ya namna gani? Sio hukumu ya adhabu, maana tayari tumefanyika watoto wa Mungu kwa kumwamini Kristo Yesu. Ni hukumu ya namna gani? Nikaja kujifunza, na ndicho ambacho tunashirikishana na kujifunza kwa pamoja ndugu yangu, ya kwamba moja ya mambo ambayo yatatuleta kwenye kiti cha hukumu cha Mungu, moja ya mambo ambayo Mungu atatuhukumu kwayo ni kusudi la kuokolewa kwetu. Ni kusudi la kuokolewa kwako ndugu yangu. Ni kusudi la kuumbwa kwako, kuumbwa na kuokolewa kwetu. Hilo litatufanya tusimame mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Na tutakaposimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu, tutawajibika kama maandiko yanavyotuambia, tutawajibika katika kutolea hesabu. Katika kutolea hesabu, je, hilo kusudi ambalo nimeumbwa kwalo, je, nililiishi? Na kama je nililiishi, basi au nililifanya kwa namna gani? Nililifanya hilo kusudi kwa jinsi gani? Hayo ni mambo ambayo kama mtu wa Mungu ukielewa, kama mtu wa Mungu yakiingia ndani ya moyo wako, yakupe taabu ya moyo wako. Ukitambua kusudi la kuumbwa kwako, ikupe taabu kwamba hakikisha unalifanya kusudi ambalo Mungu amekuumbia kwalo. Haya mambo ukiyafahamu, Roho Mtakatifu akikusaidia kuyafahamu, basi ikupe taabu ya moyo. Uhakikishe unalifanya lile kusudi ambalo Mungu anataka ulifanye. Maana siku ipo ambayo ndugu yangu tutasimama mbele za Mungu ili kutolea hesabu kusudi hilo. Na kisha kama unalifanya, Biblia inatuambia ya kwamba je, maandiko yanatuambia je, kama unalifanya basi unalifanya kwa namna gani? Mtume Paulo anatuandikia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Hebu tuangalie hapo ndugu yangu. Wakorintho wa kwanza sura hii ya tatu, sura ya tatu na mstari wa 11 na mpaka wa 13. Mtume Paulo kwa uongozi wa Roho Mtakatifu anatuandikia hayo. Anasema ya kwamba maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, maana siku ile itaidhihirisha, siku ile itaidhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga. Niishi hapo mstari wa 13. Bwana Yesu atusaidie sana wana wa Mungu. Ndugu yangu, Nimetangulia kusema jambo letu la tano ni hili ya kwamba Mungu atatuleta hukumuni. Tutasimama kwenye kiti cha hukumu cha Mungu kulingana na kusudi la kuokolewa kwetu. Na hilo kusudi la kuokolewa kwetu, nikakwambia kwamba kusudi la kuumbwa na kuokolewa kwetu, ndugu yangu, ukilifahamu, Biblia Mungu anatuambia wazi ya kwamba unatakiwa kulifanya. Na kama unatakiwa kulifanya, na hapa maandiko tuliyotuambia tuliyoyasoma yanatuambia kwamba yanatupa mwanga kuona kwamba kama je unalifanya kwa namna gani? Unalifanya kwa jinsi gani? Mtume Paulo hapa anatupa makundi mawili. La kwanza anasema, kundi la kwanza, kazi ambazo zinafananishwa kama dhahabu, fedha, mawe. Kundi la pili anasema kazi zinazofananishwa kama miti, majani na manyasi. Sasa haya ni makundi mawili tofauti. Tumia tu akili ya kawaida. Kundi la kwanza linafananishwa dhahabu, fedha na mawe. Haya ni kama madini ambayo kimsingi yana uwezo wa kustahimili joto, kustahimili moto, kuliko kundi la pili ambalo lina miti, majani na manyasi. Angalia makundi haya mawili ndugu yangu. Kundi la kwanza ni kazi ambazo zinaweza kupimwa kwenye moto na kustahimili moto: dhahabu, fedha, madini, fedha, mawe. Tatu, kundi la pili, miti, majani na manyasi. Sasa makundi haya nini ambacho Mungu anatufundisha? Ya kwamba kama Mungu amekupa kusudi la kulifanya, kusudi la kufanya kwa ajili yake, fanya. Na kama unafanya basi fanya katika hatua na katika kiwango ambacho basi liwe katika kustahimili kipimo cha moto. Maana tumeona hapa Mungu anasema katika mstari wa 13 kwamba maana siku ile itaidhihirisha, yani siku ile tutakayosimama mbele za Mungu ndiyo ambayo itadhihirisha kipimo ambacho Mungu atakitumia kupima, kitadhihirisha. Na ndugu yangu, kipimo hicho ndicho ambacho tunaanza kuona ya kwamba ndiko kipimo hicho ndicho ambacho kitatupa sasa kujua kwamba je, ulifanya hilo kusudi ambalo Mungu alilokuokolea kwalo kwa namna gani? Ndugu yangu, siri hizi, mambo haya Biblia inasema tunayafahamu kwa sehemu na tunajifunza kwa sehemu. Hatujayajua yote. Hatujayajua yote. Yale ambayo tunayofundishwa katika Biblia tunayajua kwa sehemu tu. Tunayafahamu kwa sehemu tu ndugu yangu, lakini kwa haya ambayo tunayofahamu kwa sehemu, Roho Mtakatifu akusaidie, Roho Mtakatifu atusaidie ili tutakaposimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu wetu tusimame hali na ujasiri ya kwamba ulilifanya kusudi la kuumbwa na kuokolewa kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ukisoma hii Zaburi tuliyoiona, hebu tuangalie tena. Bado tupo katika hilo jambo la kwanza, jambo hilo ambalo ni sehemu ya tano, jambo la tano katika kujifunza kwetu yale mambo saba. Hii Zaburi sura ya 50 tuliyoisoma inataja tena mambo ya msingi hapa. Anasema mstari wa hasa huu mstari wa 4, kuanzia wa 4, anasema ataziita mbingu zilizo juu, ataziita mbingu zilizo juu na nchi pia awahukumu watu wake. Mungu ataziita mbingu, Mungu ataziita nchi ili zimsaidie kutoa hukumu, kutoa hukumu kwetu, kutoa hukumu inayotuhusu watu wa Mungu. Nini maana yake? Nini maana yake ndugu yangu? Mbingu na nchi tutajifunza katika kipengele kinachofuata. Mbingu na nchi zinajua kusudi, kwa nini uliumbwa, kwa nini uliokolewa. Sasa Mungu ataiita mbingu, Mungu ataziita nchi ili zimsaidie kutoa hukumu.
Tutaona hilo katika kipengele cha mwisho cha saba, katika sehemu ya saba tutaliona hilo, maana linajitegemea. Mstari wa 5 anasema nikusanyieni, naomba sikia hili ndugu yangu, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Nikusanyieni wacha Mungu wangu. Mungu anasema, anaiambia mbingu kwamba, anaiambia mbingu na nchi kwamba nikusanyieni wacha Mungu wangu. Neno hilo wacha Mungu au sentensi hiyo au hicho kipande cha neno wacha Mungu, wacha Mungu, neno la Kiebrania ambalo limetumika hapo kwa kumaanisha wacha Mungu, neno hili linaitwa Hasid. Hasid, H-A-S-I-D, wacha Mungu. Nikusanyeni Hasid, wacha Mungu. Hao Hasid ni watu gani? Maana mwingine anasema anaweza asielewe akiambiwa tu nikusanyeni wacha Mungu, lakini lugha ya kale, lugha ya asili iliyoandika Agano la Kale ni Kiebrania. Sasa Waebrania walipokuwa wakitamka neno Hasid, nikusanyieni Hasid, Waebrania kwao neno Hasid, Hasid, H-A-S-I-D, ina maana gani? Ina maana watu ambao maisha yao yamefungamanishwa jumla, yamefungwa kwa ujumla kwenye kusudi la Mungu. Kwa Waebrania ukitamka neno Hasid, maana yake ni watu ambao maisha yao yamefungwa na kusudi la Mungu aliyewaumba. Watu ambao maisha yao yamefungwa na kusudi la Mungu aliyewaumba. Nikusanyieni Hasid, wacha Mungu wangu, wacha Mungu wakusanyike, nikusanyieni. Anaendelea kusema waliofanya agano nami kwa dhabihu. Ndugu yangu, tuna agano na Mungu kwa damu ya Kristo Yesu. Tumeingia katika agano na Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwa damu ya mwanaye mpendwa. Ndiyo damu ambayo imetuunganisha na Mungu, imetuingiza kwenye agano. Kwa hiyo haya yote ndugu yangu yatupe, yakupe popote ulipo, baba yangu, mama, kijana, kokote ulipo, mtoto, popote ulipo, ufahamu, tufahamu ya kwamba hili jambo la tano ambalo tunaliangalia kwamba Mungu atatuleta hukumuni. Mungu sasa nimekwambia hasidi ni wacha Mungu. Hasidi ikiwa na maana wale watu waliofungamanishwa moja kwa moja na kusudi la Mungu aliyewaumba na kusudi la kuumbwa kwao. Umeokoka ndugu yangu, umeokolewa. Kumbuka wewe ni hasid. Wewe ni mmoja ya ambao umeufungamanishwa na kusudi la Mungu la kukuumba na kukuokoa. Una wajibu wa kulifahamu kusudi la Mungu kukuumba. Una wajibu wa kulifahamu kusudi la Mungu kukuokoa. Na ukishalifahamu kusudi hilo, maana yake moja kwa moja unawajibika kuliishi na kulifanya kwa ukamilifu. Twende kwenye jambo la sita. Jambo la sita. Tupo kwenye kipengele ndugu yangu kinachosema fahamu mambo saba unayotakiwa kuyafahamu sana. Mambo saba unayotakiwa kuyafahamu sana. Na somo letu tunalojifunza ni vita inayopigana dhidi ya kusudi la kuumbwa kwako. Jambo la sita ambalo tunaenda kuliangalia ni hili: ya kupasa kufahamu sio mapenzi ya Mungu kwa sisi watu wake kupoteza muda hapa duniani. Narudia, jambo la sita, ya kupasa kufahamu kuwa sio mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya Mungu kwa sisi watu wa Mungu, kwa wewe mtu wa Mungu kupoteza muda hapa duniani. Hebu tusome kitabu Hilo ni jambo la sita. Tusome kitabu cha Waefeso. Waefeso sura ya 3. Sura ya 3 na mstari wa 10 na sura ya 5, sura ya 5, sura ya 5 Waefeso, sura ya 5 Waefeso mstari wa 15, mstari wa 16 na 17. Hebu angalia na sikiliza hili ndugu yangu popote ulipo. Neno la Mungu linasema hivi: basi angalieni sana, basi angalieni sana. Kiwa na maana, hebu maana yake basi chukulia kwa umakini sana, angalieni sana jinsi mnavyoenenda, angalieni sana, angalieni sana. Mungu anasema tuangalie sana jinsi tunavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Basi tuangalie sana jinsi tunavyoenenda. So kipengele tulicho nacho ni sio mapenzi ya Mungu kwa mtu wa Mungu kupoteza muda hapa duniani. Kinazungumza kwa habari ya muda. Anasema angalieni sana jinsi tunavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. 16, mkiukomboa wakati, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Mkiukomboa wakati, wakati, muda, muda ukiukomboa. Maana yake anaposema angalieni jinsi tunavyoenenda, tunapaswa kuangalia sana na kuwa makini namna ya kuukomboa muda, maana zama tunazoishi ni za uovu. 17 anasema, 17 mstari wa 17, sikiliza vizuri. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Basi kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Ndugu yangu, sikiliza jambo hili ambalo Mtume Paulo aliandika mstari wa 17. Anasema basi tusiwe wajinga, tuwafahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Ni nini lililo kusudi la Bwana kwa wakati husika. Ni nini lililo kusudi la Bwana kwa muda husika. Ndio maana Mungu anasema tuukomboe wakati, ikiwa na maana ya kwamba wakati ni wa kuukomboa. Kinachokombolewa maana yake kimetekwa. Sasa adui shetani mara nyingi amekuwa akitumika kuharibu na kusababisha watu wa Mungu kuteka muda wako. Muda wako kutumika katika mambo ambayo yako nje ya kusudi ambalo Mungu amekuumbia kwalo. Mungu anatuambia tuukomboe huo wakati, tuangalie tunavyoenenda. Huo wakati ambao adui anauteka na kushikamanisha kwenye jambo, kwenye mambo ambayo yako nje ya kusudi la kuumbwa kwako, kuokolewa kwako, ukomboe huo wakati. Bwana Yesu atusaidie sana ndugu yangu. Ndugu yangu, jambo ambalo tunatakiwa kulifahamu sana, Mungu ni Mungu wa muda. Mungu ni Mungu anayekwenda na muda. Mungu si Mungu wa kupoteza muda. Mungu ndio maana dunia aliiumba kwa siku 7, alikusudia aiumbe kwa siku 7. Mungu ni Mungu wa kwenda na muda, yani kwenda na ratiba, muda fulani kwa kufanya kusudi fulani. Jambo hili unatakiwa kulifahamu, tunatakiwa kulifahamu ndugu yangu, ya kwamba kwenye kila siku, kwenye kila mwezi na kwenye kila mwaka, Mungu anakuwa na kusudi kwa kila muda anaotupatia. Anakupatia siku, anayokusudi kwenye hiyo siku ambayo anakupatia. Anakupatia mwezi, analokusudi kwenye huo mwezi. Anakupatia mwaka, analokusudi kwenye huo mwaka.
Maana Mungu ni Mungu wa muda. Mungu tunayemwabudu katika Kristo Yesu, Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, ni Mungu wa muda, si wa kupoteza muda. Ndio maana tunajifunza sio mapenzi ya Mungu kwa sisi watu wake kupoteza muda hapa duniani. Sio mapenzi ya Mungu kabisa. Ndugu yangu, ukilifahamu hili litakupelekea moja, kujua na kutaka kujua ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu kwenye muda wowote ambao Mungu anakupa. Ni nini lililo mapenzi ya Mungu kwenye siku, kwenye mwezi, kwenye mwaka ambao Mungu anakupatia. Ni nini ambalo Mungu amekusudia? Zaburi 90, Musa nabii, Musa mtumishi wa Mungu anaandika jambo moja. Tuangalie Zaburi 90. Zaburi 90, Zaburi sura ya 90 mstari wa 12. Zaburi 90 mstari wa 12 inasema hivi. Angalia mfupi tu, inasema hivi: basi utujulishe kuzihesabu siku zetu. Huyu ni Musa. Hii Zaburi imeandikwa na Musa. Anaandika, anasema basi, anamuomba Mungu, anasema Mungu utujulishe kuzihesabu siku zetu, utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Utujulishe, Mungu utujulishe kuzihesabu siku zetu, utupatie moyo wa hekima. Musa alikuwa anaomba nini hapo? Musa si kwamba alikuwa anamuomba Mungu kwamba amjulishe kuhesabu siku zetu, siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Mungu alikuwa anamuomba Mungu atujulishe kutambua kusudi lake kwa kila siku. Ndio maana anamalizia kusema tujipatie moyo wa hekima. Moyo wa hekima ndio ambao ni moyo ambao unatambua kusudi la Mungu kwa kila muda na kila siku ambayo Mungu anatupatia, kila mwezi na kila mwaka ambao Mungu anatupatia. Ndugu yangu, hebu hili jambo liingie ndani ya moyo wako kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwamba sio mapenzi ya Mungu kabisa, sio mapenzi ya Mungu kabisa kwa sisi watu wake kupoteza muda hapa duniani. Ukomboe kila muda na kila wakati ambao Mungu anakupatia. Twende kwenye jambo la saba. Jambo hili la saba ambalo tunaenda kuangalia ni lina A na B. Lina A na B, na nikukumbushe ya kwamba ni tupo kwenye kipengele cha kinachohusu mambo saba muhimu unayotakiwa kuyafahamu. Ili unayotakiwa kuyafahamu, mambo saba muhimu unayotakiwa kuyafahamu katika somo hili tunaojifunza la vita inayopiganwa dhidi ya kusudi la kuumbwa na kuokolewa. Mambo saba muhimu. Tupo kwenye jambo la saba. Tupo kwenye jambo la saba. Nikukumbushe ndugu yangu, usisite kusubscribe kwenye channel yetu hii ya YouTube ili uendelee kupata masomo mbalimbali yanayoendelea kuja. Lakini pia usishindwe kushare na kulike na kucomment kile ambacho unatushirikisha, kile ambacho Roho Mtakatifu amesema na wewe, amekufundisha. Usisite kufanya hayo kwa ajili ya utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa ajili ya kusudi la Mungu ambaye Mungu ametuokoa, na kwa ajili ya kusudi la Mungu aliyetuokoa na kutuumba. Jambo la saba. Jambo la saba. Jambo hili la saba liko la mwisho kama la saba, haina maana kwa kumaanisha umuhimu wake. Hapana. Yote tuliyoangalia ina umuhimu mkubwa, kila mmoja kwa sehemu yake. Jambo la saba unalotakiwa kulifahamu ni hili: watu wengi Hawajui kuwa mbingu na nchi vinajua sababu ama kusudi la kuumbwa kwao. Jambo hili la saba linakuwa ni jambo la mwisho tunaloliangalia. Watu wengi hawajui kuwa mbingu na nchi vinajua sababu ama kusudi la kuumbwa na kuokolewa kwako. Ndugu yangu, jambo hili katika video ambazo zimetangulia tumeligusia kwa namna moja ama nyingine kadri Roho Mtakatifu alivyotuwezesha. Lakini hapa tumelipa sehemu yake kwa makusudi ili iwe ni nafasi ya kuendelea kulifahamu kwa yule ambaye pengine hakusikia ama hakuelewa. Watu wengi hawajui kuwa nchi, mbingu na nchi vinajua sababu ama kusudi la kwa nini umeumbwa, la kwa nini umeokolewa. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inatuambia hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu. Tulia kwanza hapo. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu. Alafu anasema na nchi. Mbingu na nchi ni vya kwanza Mungu kuviumba kabla ya mtu aliyeumbwa, kwenye mstari kuanzia mstari wa 26 na 27. Kitabu hiko cha Mwanzo sura ya kwanza. Mungu alipoumba mbingu na nchi, kwenye moyo wake alijua na alitangazia mbingu na nchi kuwa nitaumba mtu, nitaumba huyu, nitamuumba na wewe, atakuumba na yule, atamuumba na yule. Lakini mbingu na nchi vikawa vinajua, vinatambua kwamba ni nini ambalo umeumbiwa kwalo. Tuliangalia hata katika kitabu cha Ayubu, tuliona kidogo kitabu cha Ayubu ile sura ya 38 mstari wa 33 tuliusoma, na mstari huo ni moja ya mstari ambao pia unatupa uzito wa kufahamu jambo hili kwa mapana yake. Mungu anamuuliza Ayubu kwamba Ayubu, niambie, je, wajua sheria zilizoamliwa mbingu? Na je, wajua kuzithibitisha hizo sheria za kimbingu katika uso wa nchi? Kwa nini neno hilo liko hapo? Litupe kufahamu tunapojifunza kwa habari ya mbingu na nchi. Unganisha hii 38 33 Ayubu na Mwanzo 1:1. Mbingu na nchi ni vitu vya rohoni kabla ya kutambulikana kuwa ni vitu vya mwilini. Mbingu na nchi ni vitu vya rohoni na vimebeba habari na taarifa na vinajua kusudi la wewe kwa nini umeumbwa. Kitabu cha Isaya sura ya 46 na mstari wa 10, Mungu anasema kupitia kinywa cha nabii Isaya, anasema hivi: nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale. Mungu anasema nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Anatangaza jambo ambalo linakuja kutokea mwishoni. Mungu analitangaza tangu mwanzo. Kutangaza maana yake anafanya jambo hilo lipate kujulikana wapi? Lipate kujulikana wapi? Anaendelea kusema tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Tangu zamani za kale, hakuna cha kale.
Zaidi ya hivi vilivyoumbwa kwanza, mbingu na nchi, hakuna vya kale zaidi ya hivi. Mungu peke yake ndiye mwanzo. Biblia inapotaja mwanzo, hapo mwanzo kulikuwako neno. Mwanzo inapotaja mwanzo, maana yake anatajwa Mungu. Hakuna aliye mwanzo zaidi ya Mungu Jehova. Sasa anaposema ya kwamba anatangaza tangu zamani za kale, anafanya yajulikane katika mbingu. Vya kale ni mbingu na nchi. Anafanya, anavitangaza, anatangaza moja. Pia anayoyatangaza ni kusudi na makusudi ya kuumbwa kwako. Anayatangaza, maana yake anayajulisha, anafanya katika mbingu na nchi haya mambo yajulikane, yajulikane, yatambulikane katika mbingu, yatambulikane katika nchi, yatambulikane katika ulimwengu wa roho, hata kabla ya mambo mengine yote. Ndio maana anasema tangu mwanzo natangaza, anatangaza tangu mwanzo mambo ya mwisho. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa watu wengi hawajui kuwa mbingu na nchi mbingu na nchi vinajua sababu na kusudi la kuumbwa kwako. Vinajuaje? Ni kwa sababu Mungu tangu zamani za kale alijulisha kusudi la kuumbwa kwako katika mbingu na katika nchi. Na ndio maana tulitangulia kuona ya kwamba watu wengi pasipo kufahamu hilo, sasa adui katika ulimwengu na mfumo wake wa kiutendaji rohoni, katika mfumo wake wa kiutendaji katika ulimwengu wake wa giza, akichungulia, akiona kusudi la kuumbwa kwako, akilitambua kusudi la kuumbwa kwako, akiliona hilo kusudi, anaanza kufanya vita na hilo kusudi. Wakati mwingine hata bado ungali tumboni, anaanza kufanya vita na hilo kusudi. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu amechungulia, ameona katika mbingu, katika ulimwengu wa roho, ameona tangazo katika mbingu na katika nchi, tangazo linalokuhusu kwamba liko kusudi ambalo umeumbiwa kwalo. Vita inaanza. Somo letu ni kwamba vita inayopiganwa dhidi ya kusudi la kuumbwa kwako. Ya kupasa kufahamu hili sana. Usipolifahamu hili, adui analifahamu hili sana na atatumia kwa faida yake, yaani kuzidi kuzuia kusudi la kuumbwa kwako. Ya kupasa kulifahamu hili ya kwamba mbingu na nchi vinajua. Usipolifahamu hilo, adui ataitumia hiyo faida ili kuzuia kusudi la kuumbwa kwako. Ndugu yangu, tupo kwenye kipengele hiki kinachosema tunatakiwa kufahamu mbingu na nchi kwamba vinajua kusudi la kuumbwa kwetu. Utashangaa katika Zaburi tuliyoisoma ile sura ya 50 mstari ule wa 5, mstari wa 4 na wa 5, Mungu anasema hivi kwamba Mungu ataziita mbingu na ataita na nchi vimsaidie. Tumeshaona hiyo. Ataita mbingu, mbingu inajua, nchi inajua, ataita ili visaidie kutoa hukumu. Ataita, ehe, mbingu, mlijua huyu aliumbwa kwa kusudi fulani. Hebu mbingu nipate taarifa katika mbingu, apate taarifa mbingu inasemaje? Je, huyu mtu, nchi, mbingu, nchi, mbingu na nchi vinasemaje? Huyu mtu aliishi kusudi hilo, alifanya kusudi hilo. Mbingu zinamsaidia, zitamsaidia Mungu. Mbingu na nchi tunapaswa kufahamu ya kwamba zina habari ya makusudi na kusudi la kuumbwa na kuokolewa kwako, ndugu yangu. Hilo ni jambo la saba ambalo ni A yake. Nimekwambia jambo hili la saba lina A alafu kisha lina B. Tuangalie jambo B yake ni ipi? B yake ni ipi? Tunapomalizia, B yake ni ipi ndugu yangu? Ni hii: nchi na mbingu vinasimama kinyume na yeyote asiyeambatana na kusudi la kuumbwa kwake. Sikiliza hili ndugu yangu, Wakristo wengi pasipo kufahamu hili, mambo katika wokovu, katika huduma, katika maisha, mifumo ya maisha, katika mambo ya maisha tu ya kawaida, pasipo kufahamu hili ya kwamba mbingu na nchi vinasimama kinyume na yeyote ambaye asiyeambatana na kusudi la kuumbwa na kusudi la kuumbwa kwake. Mbingu na nchi vinasimama kinyume kuanzia muda, yani kuanzia wakati tungali tunaishi, mbingu na nchi vinasimama kinyume, vinasimama kinyume. Ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, mbingu na nchi, nimetangulia kusema kwamba zina habari zako. Mbingu na nchi zina habari zako. Zina habari gani? Zina habari ya kwamba ufanye nini. Mbingu inajua kwamba ufanye nini. Mbingu inajua kwamba uwe wapi, na mbingu inajua kwa wakati upi, uwe wapi kwa wakati upi, ufanye nini kwa wakati upi. Yote hayo mbingu na nchi zina habari. Na kwa sababu hiyo sasa, ikiwa nitakwenda kinyume na hayo, yani nitakwenda kinyume na hiyo taarifa iliyo katika mbingu na nchi itasimama kinyume na mimi. Nchi haitanisaidia, mbingu haitanisaidia, mbingu haitakusaidia ikiwa hautaambatana na kusudi, ikiwa hautakuwa mahali ambako unatakiwa kuwepo. Mbingu haitakusaidia katika vita mbalimbali vya kiroho ambavyo unaweza ukapigana navyo. Kwa nini? Mbingu inajua ya kwamba uko mahali ambapo siko ambapo unatakiwa kuwepo. Nchi haitakusaidia. Fahamu jambo hili ndugu yangu, ya kwamba chochote unachokifanya uko juu ya nchi na uko chini ya mbingu. Chochote ambacho tunakifanya tuko juu ya nchi na tuko katika chini ya mbingu. Yaani vyote hivyo vimetuzunguka katika ulimwengu wa roho. Vimetuzunguka hivyo vyote. Kwa hiyo nchi inaweza isikusaidie ikiwa utakuwa nje ya kusudi ambalo Mungu anataka uwe ndani ya hilo mahali ambapo unatakiwa uwepo, kitu ambacho unatakiwa kufanya, wakati ambao unatakiwa kuutumia kwa kusudi fulani. Nchi inaweza isikusaidie, mbingu inaweza isikusaidie ikiwa hautaambatana. Ndugu yangu, kwa nini tunajifunza haya? Kwa nini tunajifunza haya ndugu yangu? Somo letu ni vita inayopiganwa dhidi ya kusudi la kuumbwa na kuokolewa kwetu. Tumetoka kuyaona mambo haya saba ya msingi ya kuyafahamu. Mambo hayo saba na mengine kadri Roho Mtakatifu anavyoendelea kukufundisha mahali kokote ulipo ndugu yangu, zingatia tu kwamba Mungu amekuumba kwa kusudi. Mungu amekuokoa kwa kusudi. Haya mambo saba yako, haya mambo saba kama yanayotupa sehemu ya somo letu. Ziko sehemu mbili zilizobakia zitafuata katika mfululizo wa masomo yetu. Kwa hiyo nikusii ndugu yangu uendelee kufuatilia haya masomo tunaendelea kujifunza, lakini pia uendelee kuomba na tuendelee kuombeana, ili kama kuombea mwili mzima wa Kristo Yesu, ili kwamba kanisa la Kristo Yesu mahala popote lilipo liishi kusudi kamili la kuumbwa na kuokolewa kwa kila kiungo katika mwili wa Kristo Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki ndugu yangu. Na ndugu yangu, kama unaangalia somo hili, sehemu hii, kama bado hujaokoka, popote ulipo, kusudi la kwanza Mungu anataka akupatanishe wewe na Mungu, yani umpokee Kristo Yesu ndani ya moyo wako. Kama hujaokoka na ungependa kuokoka, hebu fuatana nami katika sala hii fupi ya toba ya kumkaribisha Yesu ndani ya moyo wako. Wokovu ni mpango wa Mungu kukuokoa, kukutoa kwenye kila mateso ya dhambi. Umehangaika kuacha dhambi, umehangaika kuacha kila vifungo vya ibilisi, lakini umeshindwa.
Karibisha Yesu ndani ya moyo wako ili uingie katika ufalme wa Mungu na ili upate faida na kuishi katika ufalme wa Mungu, ukapate faida ya kuwa mtoto wa Mungu na upate faida ya uzima wa milele baada ya uzima huu tulio nao. Fuatisha maneno haya ndugu yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa unanipenda. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote, unioshe kwa damu yako, unitakase, unifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uniandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Tangu sasa namkataa shetani na mambo yake yote. Kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Mungu akubariki kama umefuatisha sala hiyo fupi ya toba, umeokoka. Tumeweza kusikia kutoka kwako. Unaweza ukatuandikia message katika namba 0768 59 50 81, 0768 59 50 81. Mungu wa mbinguni akubariki. Tutakuelekeza tutakaposikia kutoka kwako ili uendelee kuukulia wokovu na kusonga mbele katika imani hii takatifu tuliyokabidhiwa mara moja. Mungu akubariki. Tukutane tena katika sehemu nyingine ya somo itakayofuata. Mungu akubariki sana ndugu yangu na kutakia mwendo mwema katika wokovu katika jina la Yesu Kristo. Amen.